Mtazamaji wa Manara TV, kama ambavyo unaona hii ni gari ambayo inatuongoza hapa kwa ajili ya kuelekea Sheli. Kikubwa zaidi ni jamaa ambaye anaitwa Mr. Shitcoin. Yeah, kama ambavyo tunajua huyu jamaa ni mfanyabiashara, lakini kabla ya hapo yeye pia alikuwa ni bodaboda. So katika kuhakikisha kwamba vijana wenzake wanaendelea kupambana na kuwatia moyo zaidi, ameamua kuja kurudisha kwa jamii. Kwa hiyo endelea kufuatilia Manara TV. Vijana ni wengi, lakini tunahakikisha pia vitu vinakuwa vizuri. Kijana unapopata nafasi, hakikisha pia wale ndugu zako ambao ulikuwa unafanya nao kazi, basi mambo yanakuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo harakati ni nzuri, na sisi kama timu ya Manara TV tumeona tuje tuyatie support hapa na kuhakikisha kwamba kila kinachoendelea kwenye tukio hili hapa basi mkipate mubashara kabisa. Na kama ambavyo unaona hiyo ni gari ya polisi, na hao ambao wapo nyuma hapo ni bodaboda. Kwa pembeni pia utamuona ndugu yetu ambaye ni Mr. Shitcoin. Leo unaweza ukawa bodaboda, lakini kesho unaweza kuwa mtu mwingine, na wewe pia mtu mwingine, kesho unaweza ukawa bodaboda, na maisha pia yakawa yanaendelea. Kikubwa zaidi ufanye kazi ambayo ni ya halali na iwe na kuingizia kipato katika nafasi yako hiyo ambayo unaona wewe ni nzuri. Kwa hiyo ndugu zetu hawa kama ambavyo unawaona tukiwa tunaongozwa na gari hiyo hapo ya polisi kuhakikisha kwamba usalama ni mzuri na kila kitu kinakuwa katika nafasi yake. Kwa hiyo utaratibu utafuatwa na kila mmoja ambaye yupo hapa ameungana na sisi basi atapata stahiki yake. Kama ambavyo unaona msafara ni mkubwa, ulinzi wa hali ya juu kuhakikisha kwamba ndugu zetu bodaboda hawa wanapata stahiki yao, na kama ambavyo unaona wote hawa ni bodaboda, fujo ni nyingi sana, lakini usalama wa hali ya juu upo. Hawa ni bodaboda wa makumbusho bwana. Ndugu yetu huyo hapa anaitwa Mr. Shitcoin amehakikisha kwamba anapata kile kidogo ambacho amekitafuta na anagawiana pia na ndugu zake hawa ambao ni bodaboda. So wewe kama ndugu mtazamaji wa Manara TV, kama ambavyo nimekuambia tulikuwa na msafara kutoka stendi ya makumbusho, lakini leo tumejumuika hapa kwenye sheli hii na kuhakikisha kwamba ndugu zetu wote ambao ni bodaboda wapo hapa wanapata stahiki yao, na kila kitu ambacho kinaonekana hapa ni kitu kizuri sana. Hawa wote ni bodaboda, au sio bwana? Na kikubwa zaidi wamekuja hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata stahiki yao, na kama ambavyo unaona usalama ukiwa umeimarishwa zaidi na jeshi la polisi. Kama ambavyo unaona upangaji unaendelea na kila mmoja anaambiwa afuate utaratibu, kwa sababu utaratibu ni kitu cha umuhimu na kitu ambacho kinafanyika ni kujenga jamii, sio kubomoa. Kwa hiyo hata kile ambacho kipo hapa ni katika jamii. Kwa hiyo wale ambao pia wataleta vurugu, unajua tena ndugu zetu polisi wanapokuwepo, ukileta fujo basi sheria inafuata mkondo wake. Kwa ambao wapo hapa bodaboda, kila mmoja unaona utulivu ni wa hali ya juu kabisa, na kila kitu ambacho kipo hapa kitafuatwa kwa utaratibu maalum. Ndugu yetu ambaye anafahamika kama Mr. Shitcoin, mwanzoni naye alikuwa ni bodaboda, lakini kwa sasa hivi ni mfanyabiashara. Kwa hiyo amehakikisha kwamba kile ambacho amepata na kuja kugawana na ndugu zake hawa bodaboda. Kwa hiyo kila kitu ambacho kinaendelea, labda tupige story pia na moja bodaboda ambaye yupo hapa atuelezee furaha yake. Brother, ni aje?
Kama kawaida mwanangu.
Unyama bana, unaitwa nani?
Unyama unyamwani. Naitwa Chuma Chakavu, sauti ya bati bovu. Chuma chakavu, sauti ya bati bovu, kisha damu ya chuma.
Unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi kama wote, amini kwa.
Bwana, kwanza niambie hii kazi yako ya bodaboda umeanza lini?
Nimeanza toka utawala Mkapa.
Toka Mkapa.
Toka utawala Mkapa tawale mpaka amepoteza maisha, mpaka sasa hivi bado natawala na bodaboda.
Okay.
Amini kwamba.
Changamoto vipi huko mtaani katika upambanaji?
Changamoto mwanangu, changamoto ziko kibao mwanangu, mshikaji wangu yani. Sometimes unaweza nikauka sina mafuta, sometimes unakaa maskani hamna abiria, lakini bado tunaishi kisizani wena.
Kinyamwezi.
Kinyamwezi yani zaidi yani kwa maana.
Mwamba ambaye amewapa ofa ya mafuta naye alikuwa bodaboda kama nyie, lakini katika upambanaji si unajua kuna leo kuna kesho. Furaha yako kwa hiki ambacho leo umekipata kutoka kwa ndugu yetu Mr. Shitcoin.
Yani furaha yangu mimi Mr. Shitcoin ninamshukuru sana kwa uwezo wake aliofanya siku ya kutea mafuta bodaboda. Anaelewa ugumu wa bodaboda ni kiasi gani unavyopishana na magari barabarani, wengi wanavunjika miguu. Ndio maana unatuona tumekuja hapa kwa kumpa support yeye na yeye atusapoti, kwa sababu tunapambana maisha yetu tunajua sisi. Elewa, bodaboda tuna changamoto kubwa sana. Hii bodaboda wanatembea na jeneza. Ila Mwenyezi Mungu anatulinda.
Okay.
Yani tunamshukuru Mwenyezi Mungu anatulinda mpaka wengine washavunjika, wengine washakufa, masela wetu, machizi kibao, wamedondoka.
Machizi boti.
Machizi boti, machizi 70 yani. Kama wote unaoona ni machizi boti, machizi fronti.
Okay.
Amini kwamba mwanangu.
Basi waambie neno la mwisho watu ambao wanakutazama hapo ukiwa kama bodaboda.
Nawaambia wenzangu kama mimi bodaboda, muwe makini barabarani. Bodaboda wa sasa hivi, bodaboda vishandu, muwe makini. Muache ushandu, fanyeni kazi.
Okay.
Mnatuharibia bodaboda. Bodaboda ni kazi baba.
Okay.
Amini kwamba bodaboda ni kazi.
Kama kazi nyingine.
Kama kazi nyingine fanya kazi bodaboda, acha wizi.
Okay.
Jitume.
Noma sana.
Amini kwamba mwanangu.
Bwana, uzito huu hapa.
Uzito kama wote babake, amini kwamba.
Alafu ni Kinyamwezi. Yes. Bwana mtazamaji wa Manara TV, kama ambavyo unaona washikaji bado ni wengi hapa, ni wengi sana, lakini mwamba mwingine huyu hapa brother, ni aje?
Ase kama kawa bro.
Kama kaa upo live kupitia Manara TV.
Dua mwanangu. Uhakika mwanangu.
Niambie kwanza unaitwa nani?
Naitwa Good Luck ese kutokea Mbezi.
Okay.
Yes.
Sasa mwanangu, bodaboda ni kazi lakini harakati zinaendelea. Hem, niambie moja changamoto ambayo ushakutana nayo katika upambanaji wako.
Ise changamoto ambayo nishakutana nayo kwenye kazi yangu brother, labda nishakupata ajali tu, lakini otherwise mimi napambana mwanangu.
Okay.
Unyama.
Haujakutana na tukio la mtu anataka kukuibia pikipiki?
Da, namshukuru Mungu toka nianze mwanangu sasa kutana na changamoto kama hiyo familia, kusema ule ukweli, namshukuru Mungu kwa hilo.
Okay. Mwamba ambaye ametoa nafasi ya leo nyie kupewa mafuta hapa, na yeye alikuwa bodaboda kama nyie, lakini tunajua kuna leo na kesho. Una kitu gani cha kumwambia kwa tukio ambalo analifanya?
Da, kwanza mwanangu namshukuru sana Mr. Shitcoin kusema ule ukweli kwa sababu hii ni sadaka au sio bwana? Kwa hiyo tunamshukuru kwa hii ni fursa. Mimi nimeona tangazo kupitia Instagram. Nikaona so kesi nisikose fursa mwanangu, nimekuja na hapa tunapata mafuta full tank.
Okay.
Unyama sana.
Kinyamwezi kabisa.
Uhakika mwanangu.
Bwana, tia uzito huu hapa. Yes, bwana mtazamaji wa Manara TV, hayo ni machache tu kutoka kwa ndugu zetu ambao wamefika hapa. Kikubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba kile kidogo ambacho unapata basi unagawiana na ndugu zako. Mwamba alikuwa bodaboda, lakini kwa sasa hivi amepata biashara zake, kwa hiyo amehakikisha kwamba anakuja kuwapa ndugu zake kile kidogo ambacho amekipata. Bado hatujaanza zoezi la kugawa mafuta, lakini nakusihi tu endelea kuwa nasi kwa sababu hiki ambacho tunakifanya ni kwa ajili ya jamii na jamii ndio sisi. Labda ulikuwa unawaza kwamba ni bodaboda tu ambao wanapewa mafuta hapa, lakini nikwambie tu taarifa njema ni kwamba hata baadhi ya bajaji ambao walikuwa karibu na eneo hili hapa wamepewa hiyo fursa, kwa sababu lengo ni kuhakikisha kwamba kile ambacho jamaa amekipata anagawiana na ndugu zake katika udogo huo huo ambao ameupata. So kama ambavyo unaona, hizi pia ni baadhi ya bajaji ambazo zimefika hapa Shell kwa ajili ya kuungana na ndugu zao bodaboda kwa ajili ya kupata mafuta. Bwana, unajisikiaje? Ulikuwa kwenye harakati zako unapambana na nini, alafu unapata taarifa ya kwamba leo sehemu fulani mtu fulani anagawa mafuta na wewe unaenda kupigwa pale mafuta full tank, alafu inakuwa kinyamwezi sana. Endelea kufuatilia Manara TV kwa sababu sisi pia tumeamua kuungana na ndugu zetu hawa kuhakikisha kwamba tukio hili tunalipata kwa live kabisa bila chenga, na tujue kile ambacho kinaendelea hapa. Kwa hiyo usitoke hapa. Kama unakumbuka mwishoni mwaka jana tulifanya tukio kama hili na alifanya kwa ajili ya bodaboda. Tuna bodaboda wengi wa Makumbusho walipata mafuta, lakini leo si bodaboda tu, hata bajaji kama ambavyo unaona bajaji zimepanga foleni hizi hapa na harakati zinaendelea. Brother, ni aje?
Shwari kama kawa.
Uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Bwana, kwanza hongera sana.
Asante sana na furaha sana. Leo ni Jumapili fulani imetulia sana.
Okay. Jumapili ya Kinyamwezi.
Ya Kinyamwezi kabisa.
Bwana, leo tumeona pia bajaji wamekuwepo hapa, si bodaboda tu. Kitu gani umekifikiria mpaka ukaamua pia ndugu zetu wawepo leo?
Aisema kwa jana tulifanya tukio kama hili na tuliwajali bodaboda. Sasa hata bajaji pia walikuwa wanasema mbona sisi kama vile mnatutenga, na sisi pia ni wapambanaji, na sisi pia najua bajaji yenyewe ni sehemu ya wanapani kwenye jamii, wana mchango mkubwa sana. Hebu imagine hao bajaji wao hawapo au bodaboda wao hawapo, tunaweza tukaishi vipi? Kwa hiyo tunategemeana katika kufanya kazi, kwenda huku kurudi huku. Kwa hiyo ni watu wa muhimu sana. Nikaamua na leo acha na bajaji na wenyewe wapate kitu, isiwe ni bodaboda tu. Kwa hiyo bodaboda pamoja na bajaji wote wanapata mafuta.
Okay.
Yeah.
Hebu waambie kitu pia hao ambao wamekuja hapa kwa ajili ya hili tukio.
Kitu ambacho ninawaambia cha kwanza, wasiache kupambana. Unajua njia za kufanikiwa ziko katika sehemu tofauti tofauti. Unaweza kuanzia kwenye bodaboda, kesho tukakuona unaendesha gari, kesho tukakuona uko sehemu fulani. Kwa hiyo katika upambanaji usikate tamaa, usione kwamba bodaboda ndio uko chini. Ndio maana mimi napenda kuwakumbuka sana kuwawekea mafuta. Mafuta yale ataenda atayatumia, atabeba abiria, ataingiza kipato. Kile kipato ndio kitamfanya kesho kesho kutwa aweze kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ninachoweza kuambia wasiache kupambana. Hata mimi nilianzia kwenye kupambana, mwisho wa siku nikaweza kupata mafanikio. Sio kwa sababu mafanikio makubwa, lakini kidogo ninachokipata naweza kuwasaidia na wenyewe hata siku watakapofanikiwa wasisahau kufanya hichi kitu. Mwaka jana tumefanya, mwaka huu tunafanya. Yote hii ni kwa ajili ya kuwatia moyo waendelee kupambana.
Okay.
Yeah.
Washikaji ndio kama hivyo wamejitokeza wengi sana. Furaha yako ipoje?
Wengi sana. Ni furaha yangu ni kubwa kwa sababu naona mwitikio ni mkubwa. Kwa sababu yani target imeenda zaidi.
Okay.
Umeona watu wanazidi tu kuongezeka kama unavyoona kule. Yote mimi ninafurahi kwa sababu najua narudisha na wenyewe kuna kitu wanapata.
Okay.
Napata baraka pia kutoka kwao, kwa hiyo mimi inanipa furaha sana sana sana.
Okay.
Yeah.
Sasa kwa uchache tu mimi nakupa nafasi upite hapa hata mstari wa mbele uwape hata tano tu, alafu tuone vibe lao kuanzia hapa. Bwana, kama ambavyo unaona wewe mwamba anaitwa Shitcoin anapita hapo pia anawapa tano washikaji. Mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini unaona hivyo anasalimiana na wanaye. Mwamba alikuwa bodaboda mwenzake 2012, lakini leo yeye kidogo harakati zimepita na amepata kitu kingine cha tofauti. Kwa hiyo harakati ni mingi sana, kama hivyo anawapa tano.
Pesa zake jamani, mtu mwenye hela zake, mtu mwenye pesa nyingi, jitu ni miraba 770.
Bwana, noma sana. Umeona hiyo hapa? Harakati ni mingi.
Oa, jitu la mtumba, jitu la pesa ni noma, ni hatari babake.
Wengine hao huko au sio?
Amini kwamba tuko na bosi wetu baba. Amini kwamba wanangu, jitu la mtumba hapa, tuko na jitu la mtumba.
Oa, sasa mmesikia wanangu?
Amini kwamba
Kuna kauli moja hapa atawaelekeza wote kwa pamoja.
Seka njenzo live. Ya live. Jenzo live. Jenzo live baba. Amini kwamba.
Bwana, noma sana, noma sana, noma sana. Msikaji kama hivyo, alikuwa anasalimiana pia na bodaboda hapo, harakati zilikuwa zinaenda, kwa hiyo tunaendelea kupambana alafu tuone harakati zipoje. Kwa hiyo muda ndio huu hapa, bado bodaboda ni wengi sana, tupo makumbusho hapa. Kikubwa zaidi ni kwamba mwamba amekuja kurudisha katika jamii. Alikuwa bodaboda na sasa hivi amekuwa mfanyabiashara, kwa hiyo amehakikisha kwamba anawakumbuka ndugu zake wa zamani. Waswahili wanasema kidogo kipata gawana pia na ndugu na marafiki. Bwana brother, bless sana.
Pamoja sana.
Labda waambie kitu kingine wale ambao wanahisi hichi ambacho nakifanya ni kwa sababu tu ni bodaboda na umeamua hivyo, lakini kuna kitu tofauti ambacho labda ndani yako kipo.
Kitu cha tofauti ambacho mimi huwa nafanya siku zote pale ambapo huwa napata kitu napenda pia kuwasaidia pia na wengine. Na hii na ushauri mtu yoyote. Sio lazima uwe na kiasi kikubwa, sio kama eti mimi nina pesa nyingi sana, hapana.
Okay.
Ila unapopata kidogo, hebu share na mwenzako. Uweze ukajua kile unachoenda kumsaidia kinaenda kumuongezea nini katika maisha yake, katika kitu chake ambacho anakifanya.
Okay.
Kitamuongezea kitu, utabarikiwa kutokana na kile kitu ambacho umemsaidia. So tupende kuwasaidia watu wengine. Ndio maana yani binadamu tumuombe ili tuweze kusaidiana.
Okay.
Mimi namsaidia huyu, kesho mimi nitasaidiwa kwa namna nyingine kwa kupitia mtu mwingine. Mtu ambaye anambeba bodaboda ndo ataenda kunisaidia mimi kesho. Kwa hiyo tunaishi kwa kutegemeana. Kwa hiyo unapopata chochote usisahau kuwasaidia. Hata wewe bodaboda sio lazima uwe na pesa nyingi. Wewe umepata kitu, kumbuka usisahau kwenda kuwatembelea watoto yatima nini, umepata kidogo ndio una, yani tuwe tuna ule tabia ya kusaidiana sisi kwa sisi, itatusaidia kuweza kukuza uchumi wetu na sisi kuweza kumove.
Okay.
Yangu ni hayo.